Ni muda wa kuendelea kuzichakata na kuzizungumza taarifa mbalimbali za kimichezo. Kubwa zaidi ni kuelekea katika weekend kubwa kabisa, weekend ya CAF Champions League, ligi ya mabingwa barani Afrika. Simba anashuka dimbani dhidi ya Nsingizini Hotspurs, mchezo ambao Simba atakuwepo ugenini. Ni kwa namna gani ambavyo mashabiki wa Simba wanaochukulia kwa upana mchezo huo? Karibu sana tuzungumze na Shabani. Shabani Mpira Pesa. Mimi naitwa Ernest Singano. Shabani, saizi ndugu yangu.
Salama, nashukuru Mungu.
Mambo yanasonga.
Tuko poa, nashukuru Mwenyezi Mungu, buheri wa afya, kuna kamvua kidogo, kuna kajua kidogo, basi na ndo mji wetu wa Dar es Salaam tunapunguza joto. Nashukuru Mungu, tuko poa kabisa.
Bana, tuanze na hili weekend ya CAF Champions League, ligi ya mabingwa barani Afrika. Anaanza Young Africans, mnafuata nyinyi Simba ama anafuata mwekundu wa Msimbazi Simba. Shabani, kwako huu mchezo dhidi ya Nsingizini Hotspurs, Simba yupo ugenini, unafikiri ni mchezo wa aina gani?
Kwanza tunashukuru Mwenyezi Mungu kutoka hatua ya kwanza kwenda hatua nyingine. Na tunataka tutoe hapa tuingie katika makundi ambayo na ndo sehemu ambayo tunayofika sana na mara nyingi. Mimi nadhani timu ya Nsingizini sijawahi kuiona. Nisizungumzie sana, lakini mimi nazungumzia ubora wa timu yetu. Timu yetu imefanya usajili uliokuwa bora na wanajua maana ya haya mashindano ya klabu bingwa. Maana mwaka jana tumeshiriki shirikisho, tumecheza fainali, mwaka huu tunashiriki mashindano ambayo ndio yametupa heshima. Kwa hiyo nadhani viongozi wetu wanajua na hata wachezaji waliosajiliwa wameambiwa target ya klabu ya Simba ni kufanya vizuri kwenye mashindano ya klabu bingwa. Kwa hiyo kilichobaki sasa hivi hamna story, bali ni maandalizi kati ya viongozi, benchi la ufundi, wachezaji pamoja na wanachama klabu ya Simba na mashabiki kuhakikisha tuna support kile ambacho kinafanya na timu yetu ili tufuzu kuingia makundi, afu mambo mengine yatajulikana baadaye.
Amecheza mchezo wa kwanza dhidi ya Gaborone United, mchezo ambao Gaborone wanaonyesha testi ngumu sana. Nsingizini amefuzu kutoka hatua ya kwanza na anacheza hatua ya pili dhidi ya Simba. Wanasema mzalau mwiba mguu utatende. Shabani, kama mpinzani ameshafuzu hatua ya kwanza na amequalify kwenda hatua ya pili, ni wazi huyu mpinzani si wa kitoto.
Mashindano yale yote ambaye anashiriki sio mtoto mdogo, na ukimwotea kumfunga basi umemfunga kwa sababu ya ubora uliokuwa nao, au siku hiyo kaamka hakuwa vizuri. Kwa hiyo Simba hatumdharau yoyote. Hiyo timu lina jina la kulala, lakini sisi hatujui wale wale hawajalala. Sisi Nsingizini ni jina la kulala kwa lugha yetu ya hapa Tanzania.
Nsingizini?
Lakini sisi hatutochukua lile jina eti kwa sababu na sisi ndo wale ni jina lao ni la kulala, basi na sisi tunajua wamelala. Hapana. Na ndio maana mwanzo nikatanguliza kwamba kila mtu anajua wajibu wake. Viongozi wanajua, benchi la ufundi wanajua, lakini then wachezaji ambao waliosajiliwa wanajua thamani ya klabu ya Simba na Simba target yetu na malengo yetu ni nini. Lakini mwenyekiti ambaye sasa hivi kamwachia mzee Magoli, Mohamed Dewji, kasema anataka kuona timu yetu ikicheza fainali ya kombe la klabu bingwa. Kwa hiyo target hizo zote kichukua na za mashabiki na wanachama, nadhani maandalizi yetu yatakuwa vizuri. Na mechi ya kwanza naona tarehe 19, lakini ya pili nadhani tarehe 25 itakuwa katika ardhi yetu Tanzania.
Shabani, mnaenda kucheza ugenini. Mchezo wa raundi ya kwanza dhidi ya Gaborone ugenini mmeshinda kwa bao 1-0. Mnaenda kucheza sasa ugenini. Simba alipofikia hana pressure ugenini wala nyumbani, kwa namna ambavyo kwenye experience yake ya mashindano ya kimataifa.
Sisi hatuna pressure kwa sababu mashindano tumecheza muda mrefu na tumefika hatua zilizokuwa bora mara nyingi zaidi, na ndio maana mpaka leo tunaonekana ni bora. Kama unafika kwenye hatua zilizokuwa bora mara nyingi zaidi, ina maana mikakati yako inakuwa sio mikakati ya kitoto, mikakati mizito. Kwa hiyo mimi nadhani sina hofu sana, ila tu kilichobakia kila mwana Simba na wachezaji wajue kwamba kinachotakiwa ni nini na waangalie logo ya klabu ya Simba kwamba wana Simba wanachohitaji nini na logo thamani yake ni nini. Wakishaangalia hilo, nadhani kila kitu kitaenda vizuri na kila mtu atafurahi na nchi ya Tanzania itafurahi zaidi.
Unamwona Simba kitoka hizi hatua za
Malengo yetu kwenda hatua inayofuata ambayo ni ya makundi. Kwa hiyo swala la kutolewa kwangu naweka X, lakini naweka tiki kuelekea hatua inayofuata. Hayo ndio malengo yetu.
umesema ni klabu bingwa na ukutani na mtoto mwenzako, nakutana na mkubwa, pengine mpinzani anaweza akajiandaa kwa hatua za knockout, akajiandaa vyema na kuweza kumfurumusha Simba. Shabani,
Sisi ndio mabingwa wa knockout. Sisi ndio mabingwa wa knockout. Tumewaliza. Sisi ndio mabingwa wa knockout. Tushawaliza wengi sana na wenyewe wanajua. Kwa hiyo kwenye knockout nadhani Nsingizini sijui, lakini kwa knockout mimi kwa timu yangu ya Simba sisi sina hofu na tuko tayari kuhakikisha tunafuzu kwenda hatua inayofuata.
Shabani, tuangalie namna ambavyo sasa ukubwa wa Simba barani Afrika namba 5 kwa ubora. Pengine hata hii Nsingizini inayokutana na Simba anatambua kabisa kwamba anaenda kucheza na Simba, timu kubwa, timu ambayo inafanya vizuri kimataifa. Kuna ile pressure ambayo Simba sasa amewajengea hizi timu nyingine ndogo endapo anaenda kucheza na mnyama. Yaani hizi timu ndogo zinakuwa na pressure anapoenda kucheza na Simba, Shabani, kwa jina la ukubwa, lakini pia akiangalia performance ya Simba barani Afrika. Na hii ndio inaongezea Simba sasa namna ambavyo kufanya vizuri, ile confidence.
Sisi sio wadogo tu, sisi mpaka wakubwa tushawafunga. Kwa sababu ukisema wadogo ndio tunawafunga sababu ya hofu, sio kweli. Mpaka mkubwa namba 1 katika Africa National kashakufa. Kwa hiyo usiseme wadogo, ila sema kwenye mashindano Simba tunajua jinsi ya kujiandaa na mechi tunayocheza. Yaani tukicheza na Nsingizini tunajua tunajipanga vipi, tukicheza na mwingine tunajua tunajipanga vipi. Kwa hiyo na wao kama wana experience hiyo, basi dakika 90 zitaenda kuamua.
Ndio ile kauli kwamba Simba ya kimataifa na Simba ya ligi kuu ni tofauti.
Sisi kimataifa tunafanya vizuri kwa sababu haki inatendeka. Kwenye ligi kuu hakuna haki. Kwenye ligi kuu ya Tanzania haki hakuna. Ndio maana malalamiko yamekuwa mengi kuliko na, kwa sababu kuna haki na tunatendewa haki katika mpira na sheria 17 za mpira zinafuatwa.
Kwa hiyo kule mnafanya vizuri kwa sababu kuna
Ndio maana unakuta wale ambao hawatendi haki wakienda kule mapema tu utaona hao chali wanamtafuta mchawi, tumelogwa mara nini, kumbe wao wenyewe wanakuwa waende kwenye haki. Lakini yule ambaye anaenda kwenye haki basi mara nyingi anafanyikiwa. Ndio maana katika rekodi za nchi ya Tanzania sisi ndio tumefika hatua bora za mashindano ya kafu kuliko klabu yoyote. Mara nyingi tumefika sisi Simba, kwa sababu katika mashindano ya haki sisi tunaenda, kwa sababu wale wachezesha haki. Lakini katika ligi kuu ya hapa magumashi mengi sana. Kwa hiyo sisi tu waga tunasafiri nao tu ili mradi twende liende, likishafika lilipofika na sisi tunasema alhamdulillah.
timu za Tanzania zipo 4, Simba, Yanga, Azam, Singida. Ni wakati wa kuungana Shabani sasa. Kuwa wazalendo, kuwa wamoja, tuone ni kwa namna gani timu zetu zinafanya vizuri.
Nafasi hii ya timu nne Simba ndo tumeiweka mabegani, na tuliweka mabegani ili wengine wapate kushiriki. Leo tusingemuona Azam, tusingemuona Singida Black Star kama timu zingekuwa mbili. Kwa hiyo kwa upande wetu Simba tuna support timu zilizoingia na tunaomba kila laheri waende kuingia katika hatua inayofuata, kwa sababu hauwezi kupambana na kitu ambacho baadaye hauhitaji kipatikane manufaa. Leo tumetumia nguvu nyingi na jasho kubwa na tumetumia akili zetu na maarifa yote kuhakikisha tunaongeza pointi ili ligi ya Tanzania iwe bora na timu za Tanzania ziende nne kwa mashindano ya kimataifa. Sasa nitaonekana mtu ajabu iwapo sito support timu zingine kwenda katika hatua inayofuata.
Shabani, unawaombea Yanga kimataifa kufanya vizuri?
Nazungumzia mpira na waombea vilabu vyote viende katika hatua.
Shabani, jana forward wenu Dese Mukwala amefanikiwa kushinda katika timu yake ya Uganda. Unaonaje kiwango chake sasa? Unahisi anaweza akacompete na Jonathan Sowah ambaye mlimtarajia ataonyesha kiwango kikubwa na ameonyesha tofauti?
Mchezaji wetu wa klabu ya Simba, na kwenye Simba yote ana nafasi yake. Steven Desse ana nafasi yake, Sowah ana nafasi yake, Suleiman Mwalimu Gomez ana nafasi yake. Kwa hiyo mwalimu itategemea siku hiyo nani atamuona yuko form vizuri, amwanzishe, mwingine anzie benchi. Kwa hiyo unapomzungumzia Steven Desse Mukwala ni mshambuliaji wa klabu ya Simba, na wana Simba tunajua thamani yake na tunajua mchango wake, mchezaji ambaye kuna kitu katupa kama klabu ya Simba na tunafarijika nacho kwa sababu katupa faida kubwa sana kwenye klabu yetu ya Simba. Kwa hiyo sina hofu na wala sina doubt na Steven Desse swala la kufunga goli jana, hivyo ni vitu vya kawaida sana kwake.
Maneno yamekuwa mengi mtandaoni, watu wanasema mwalimu bwana hajaridhishwa na kiwango cha Ahoua.
Simba iendeshwe kwa mtandao. Simba ina management. Leo wewe mimi unanioji, ninachokisema sio na ndo walichokipanga Simba. Lakini mimi nazungumza kama vile mshabiki. Lakini Simba wana management yao na wanaamua mambo yao. Sijapata kusikia mwalimu akitoka nje akazungumza na vyombo vya habari au akazungumza na chochote kwamba bwana mimi simuhitaji Jean Charles Ahoua. Kwanza hamna mwalimu yoyote ambaye atamkataa Jean Charles Ahoua. Huo ni maneno ya propaganda na vile virusi vya kutaka Simba ili waweze kumuona Ahoua si lolote. Lakini hamna klabu yoyote ambayo hamuhitaji kuwa na mchezaji kama Jean Charles Ahoua. Huo ndio kweli. Kwanza Katupa kile kitu kinachoonekana uwanjani, sio cha kusema mdomoni kwamba mtu asifiwe. Leo ukizungumzia Jean Charles Ahoua ndo mchezaji ambaye kamaliza kwenye ligi yetu akiwa na magoli mengi, na magoli yao sio kama akafunga kwa mikono au akicheza peke yake. Kuna timu pinzani mpambana nazo akafunga goli 16. Timu hizo hizo ambazo zinapambana nazo akafunga goli 16, na zenyewe washambuliaji wao ambao wanawaimba sana hawajafika hayo magoli. Lakini ukiachia hiyo, Jean Charles Ahoua ndo mchezaji ambaye katutoa hatua nusu finali kutupeleka finali katika kombe la shirikisho. Goli lake alilofunga Zanzibar dhidi ya nani Stellenbosch, na ndo goli ambalo limetupeleka sisi kwenye finali ya kombe la shirikisho. Sasa ukizungumzia propaganda, Jean Charles Ahoua sio mchezaji bora. Ukizungumzia mpira ambao wa kufundishwa wa kisasa, lazima mzungumzie Jean Charles Ahoua katika mapana na upeo wake aliokuwa nao. Kwa hiyo mimi sipingani na wao wanaosema kwamba mwalimu kamkataa, hayo ni maneno yao, lakini mwisho wa siku Simba ina utaratibu wake na Jean Charles Ahoua ni mchezaji wa klabu ya Simba na ni mchezaji hodari. Nimeshangaa sana kuona watu wanasema Yanga imepeleka mchezaji World Cup.
Na hilo nataka nikuulize.
World Cup itakaposhiriki, inawezekana aliyokuwepo katika mashindano ya kuqualify kwenda asiitwe akaitwa ambaye hakuwepo.
Wanasema alikuwa na mchango mkubwa na pale taarifa kwa hivi sasa ni kwamba mchezaji wa Yanga aipeleka Ivory Coast World Cup.
Maneno ya mitandao ya Tanzania, mchezaji wa Yanga ipeleka World Cup nani Ivory Coast. Hayo maneno ya watu wa Tanzania kama hivi tunavyoongea. Lakini ukienda Ivory Coast, hata magoli ya jana tena dhidi ya timu dhaifu Kenya, kashindwa hata kuscore goli moja. Tena timu dhaifu ambayo iko CECAFA Kenya.
Uamini ubora wewe, uamini ubora wa Pacome?
Kwa uwezo wake mwenyewe anaona ni bora, lakini unapozungumzia Ivory Coast ni kitu kingine tofauti sana. Mimi niwaambie watu labda wamecheza na Chad, sio nani wale dhaifu, wamewafunga goli 7. Mtu kacheza dakika 90 unamsifia. Hivi Ivory Coast kabisa, Cote d'Ivoire wanataka nafasi, wanakutana na Senegali. Unamuona Pacome akicheza? Ivory Coast anacheza na Cameroon, wanataka nafasi, unamuona Pacome akicheza? Ivory Coast anakutana na Misri au saa nyingine Algeria au Morocco, unamuona Pacome akicheza na Cote d'Ivoire? Cote d'Ivoire ina watu jamani, tuache propaganda. Kachezeshwa kwenye mechi hizo mbili ambazo wanajua wamesha qualify kwenda hatua inayofuata, walikuwa wanaenda kukamilisha ratiba na kupata pointi moja. Wamecheza na wale dhaifu wale, si kisiwa gani, si Chad, wamefunga goli 7. Kacheza dakika 90, ile timu 0 na 0-0. Wamemaliza hapo, wamecheza na Kenya, timu dhaifu. Wamecheza na nani? Nauliza swali. Cote d'Ivoire anahitaji kuqualify kwenda World Cup. Anacheza na Senegal, unamuona Pacome akipata nafasi.
Turudi kwako, uwezo wa Pacome kwako unauonaje?
Kwao ni kawaida.
Wewe binafsi
Kawaida kwa sababu sijaona kubwa alilofanya.
uamini Pacome ni bora?
Wachezaji wote bora wa Cote d'Ivoire ambao wanaaminika wako bora Cote d'Ivoire, wote wana passport ya kwenda Ulaya. Na wanacheza Ulaya. Ukimwona mtu kaja huku CECAFA anajitafuta kama kina Jean Charles Ahoua watakapo kufanyika, kwa sababu Ahoua umri wake bado unamruhusu, anawezekana akatoka kaenda ligi nyingine mpaka akasafiri nje. Pacome hapa na ndo deadline yake ni mwisho, umri ushaenda na age yake iko kubwa. Kwa hiyo acha apambane pambane, achome chome atakachochoma, apambane aonekane anatoa jasho jingi, lakini Pacome kwa Ulaya njia yake ishafungwa milango.
Shabani, Engineer Hersi amepongezwa baada ya kuwa miongoni mwa mjumbe wa kamati ya FIFA, na ilifanyika sherehe fupi sana na wakaonekana watu baadhi, lakini kubwa zaidi ni mshabiki mwenzenu wa Simba Pasi Milioni, na yeye alikuwepo. Kwako unazungumziaje? Ni sahihi kwenda kumpongeza na miongoni mwa mwaliko ambao ameupata?
Mimi kwanza sikatai mtu kwenda, kwa sababu unapopewa mwaliko ni utashi wako, uende au usiende. Kaka yangu na mheshimu Pasi Milioni, anajua mpira na ni mtu ambaye tunaheshimiana na ni mtu ambaye mwenye hekima. Jambo langu lolote likishanitinga lazima nipate ushauri kutoka kwake. Siwezi kumkatalia kwa nini alienda, kwa upeo wake alokuwa nao na mwenyewe ameona ni sawa, ni sahihi kabisa kwenda. Lakini mimi upande wangu simpongezi mtu ambaye kachaguliwa ujumbe. Ujumbe kwangu ni 000.
Unasema maendeleo makubwa tayari ameyaleta.
000. Kuna dada kachaguliwa, umeona kafanya sherehe tena mwanamke. Tena mwanamke akachaguliwa mjumbe kama yeye, umeona kafanya sherehe. Tena mwanadada.
Msichana mdogo mdogo tukachaguliwa ujumbe, na hana klabu anayoongoza wala hajisifii mitandaoni wala fanyi chochote. Umemwona yule dada kafanya sherehe au katamba kwenye mitandao, kila mtu atakamwandika. Umemwona yule dada anaandika kwa sababu anajua wajibu wa kazi yake ni nini, hajafanya kazi bado. Lakini wewe hujafanya kazi, umeita vyombo vya habari, umewapa watu vibahasha, unafurahi, unashangilia. Tena cheo chenyewe ujumbe. Ujumbe wa nyumba, ujumbe wa nyumba kumi, ujumbe ambao ufikiri muda wote unaweza ukapeuka kwa pembeni. Kwa hiyo mimi nidhani kuna vitu lazima tujifunze kwa nafasi yake alopata ya kwake yeye. Mimi sina
Azam wamesema wamenufaika na
Azam ni klabu ya Tanzania, lazima wasapoti kile ambacho Mtanzania mwenzao amechaguliwa.
kwa nini nyinyi Simba bado hamjamsupport
Mimi sio mimi na support, si support kwa sababu Simba, lakini mimi upande wangu mimi si support. Si support kwa sababu hakuna cha maana alichokifanya. Kwa sababu watu wanaposema rais wa vilabu, Simba tumecheza final mbili, moja Morocco, moja Zanzibar. Yeye kama rais wa vilabu ushamwona kapongeza Simba? Siishi nyumba moja na munafiki kama Engineer Hersi. Mimi nikwambia ukweli, mimi mtoto wa Kiislamu. Wallahi lazim siwezi kuishi na munafiki na siwi mnafiki katika hili. Mimi nikwambia ukweli, simpongezi, cheo chake ni cha kike. Cha mwisho kabisa katika ujumbe. Yaani ujumbe wa FIFA unatamba. Ujumbe wa FIFA unajiona wewe mwamba.
vilabu duniani kote?
Yule munafiki mjumbe, yule dada mjumbe, haya kapata, kuna kitu gani kimetokea? Engineer Hersi na Oscar Milambo, Oscar Milambo mkubwa sana katika mpira. Nakwambia, wewe sema nyie mumjue Oscar Milambo. Oscar Milambo ni mkubwa sana katika mpira. Unamjua kwanza Oscar Milambo au unanioji?
Ndio Oscar Mirambo
Basi nenda TFF kauliza Oscar Milambo kazi yake ni nini? Ni mtu mkubwa.
kateuliwa juzi tu hapa.
Haya, ushamwona Oscar Milambo akitamba? Oscar Milambo ana leseni kubwa kuliko makocha wenu wote mnawaleta. Oscar Milambo ndo ana engineer mikakati yote ya timu za vijana ya nchi ya Tanzania.
Baada ya ghafla fupi ambayo wameonekana, zilitoka takwimu kutoka kwa mzee wa data Bwaduke. Amesema kwamba Yanga imekuwa na wastani mzuri timu zote duniani, unaitoa PSG ndio inafuata Young Africans.
Yaani wa wastani wa nini?
Yani pasi quality, kwa mujibu wa mzee wa data Bwaduke, nikasema nitafuata watu wa Simba kuhoji kwamba kwa wao wanazungumzia, kwa sababu unaitoa PSG ndio inafuata Young Africans.
Kwani ukiua ukapelekwa mahakamani na ushahidi ukakataa hujaua, kuna na tatizo lolote? Wewe mwenyewe unakataa kwamba mimi sijaua, ila ushahidi upo, watu wameua. Wewe katika akili yako binafsi unavyoona vilabu vyote duniani, Bayern Munich ambao kila mtu akiingia anachukua 8 7, kashachukua ubingwa wa Jerumani mara zaidi ya mara 16.
Unaona,
Sawa, wakina Barcelona hao, wakina nani, wewe unavyoona Yanga anaweza kuwa wa pili.
kwa mujibu wa Bwaduke.
Na ndio maana nakwambiaje, Bwiduke kama hivi umeua na vidhibiti unavyo, unaambiwa umeua hapo unasema sijaua. Yule anazungumza kwa sababu ya sikaitwa, alichokipata siri yake. Wewe unakijua alichopewa?
Mimi sijui.
Basi anazungumzia kwa kile alichokipata. Jana walioitwa wote wameenda kusema kwa sababu kuna kitu ambacho wamekipata. Hawajazungumzia uhalisia. Uhalisia wa dunia huwezi kuzungumzia kwa Yanga. Huo ni unafiki namba moja. Kwa sababu uhalisia na ndo yale yale walosema kwamba Yanga ndo klabu tajiri kuliko National Ahli. Katika akili ya kawaida, na wewe umezaliwa una akili timamu na ushakula ugali wako na maharage hapa. Wewe unaona sawa?
Watatujibu kwenye comment. Shabani tu
So comment ni hivi, tusiongee vitu vya kupotosha watu. Mitandao yenu wanaangalia mpaka watoto wetu, wanawafundisha watoto wetu ujinga. Kwa nini ufundishe mtoto wangu ujinga? Mwanangu akisoma akiona Yanga klabu tajiri duniani ataamini. Kwa nini aamini ujinga? Leo hao hao na ndio huyo engineer ambao unamwona wewe bora aliongopa kwamba wao kama Dar Young Africa wametoa bilioni 10 si bilioni 20 kuchangia mfuko wa mama. Baadaye amekanusha, kumbe uongo. Mjumbe gani zero? Leo umetoa bilioni 100 kupitia klabu. Baadaye watu wamekuja jua na hela zao, unasema ile hela hajatoa klabu, wametoa GSB, wametoa GSM. Sasa je, unamuona huyu mjumbe ambaye ni wa FIFA ni sahihi? Usikute watu wanatengeneza mazingira ya kutengeneza jina waonekane wao wa maana, kwa sababu walihitaji ubunge, wamefeli miaka 5 sio mingi, labda atagombea tena. Umeelewa? Wanahitaji kupata vyeo. Nimesikia kuna watu wanapiga debe, atatufaa TFF. Abadan, akiongoza engineer TFF, mpira wa Tanzania una drop mara ku drop.
Hautokuwa bora hata siku moja, kwa sababu sio kiongozi bora katika mpira. Kama ulizungumza uongo kwa jamii, jamii inakusikiliza mbele ya president wa nchi, tena katika swala muhimu la kuchangia mchango ambao wewe umesema imetoka klabu yako, kumbe hela haijatoka klabu yako, alafu ile swala likaja kuwa uongo, wewe hutufai kuwa kiongozi, wewe ni munafiki. Sasa hatuwezi kuishi na mnafiki katika tasnia za mpira.
Kwa nini wanasema Engineer Hersi ni mfano wa kuigwa?
Hakuna, labda kwa wao machawa wanamuiga, kwa sababu ukienda kwake anakupa bahasha 100,000. Lakini ukitaka kuzungumzia uhalisia kabisa, sio mfano wa kuigwa. Mimi kwa binafsi yangu, ndugu yangu, familia yangu na Simba wenzangu wasiige kwa Engineer Hersi. Hapana, no, mimi kwangu hapana, kwa sababu kwanza ni muongo. Unapozungumza uongo mbele ya kadamnasi ya mashehe, mapadri, rais wa nchi, wewe ni muongo wa mwisho duniani. Yaani wewe ndio wa mwisho muongo. Na kama iliyosema ni uongo, clip ipo. Hajasema akachangia milioni 100, usikatize maneno. Hajasema, akusema uongo.
Toka taarifa.
Anafaa kuwa mjumbe wa FIFA. Anatumia klabu ya mpira kwenye siasa. Sio kiongozi bora kwa upande wangu. Sio kiongozi bora kwa upande wangu. Sio kiongozi bora. Narudia kwa mashiko, kwa mkazo. Sio kiongozi bora katika mpira wa Tanzania. Haleti afya katika mpira wa Tanzania. Ndio maana ana majigambo na sifa nyingi. Kuna watu kwenye mpira wa Tanzania wamefanya makubwa zaidi yake, lakini wajigambe.
Shabani
Lady Gachi makubwa sana kwa nchi hii. Uongo.
sahihi.
Tena kuanzia kucheza mguuni. Fainali ya kwanza Afrika, wakina Leodegar Chilla Tenga wameenda kucheza wao toka dunia yumbwe. Ushasikia anapata sifa hizo, anapata sifa hizo. Kijana mdogo tu, mara kataka ubunge, akatoka kwenye ubunge, mara tumetoa milioni 100 kuwachangia rais, mara kijana mdogo anazungumza uongo, leo anachaguliwa FIFA. FIFA wachunguze hivi vitu. Sikiliza nikwambie, umenichokoza. Niache nizungumze. FIFA waangalie wanaowachagua, wasiwaangalie kwa sababu ya makoti wanaovaa na vishoka waliokuwa nao pembeni na maneno ya mitandao. Waangalie wanafanya nini katika jamii yetu. Aliwaahidi nyuma mwiko Young African kwenye mabonde ya maji. Katika miaka yake minne atajenga uwanja. Amebakiza miezi mingapi amalize?
Bado michache sana.
Wewe unavyoona uwanja anajenga.
Si tayari hati ilishatoka.
Sasa hati ndio uwanja.
Walisema kwamba
Hati ndio uwanja bro. Sikiza nikwambie. Na ndio nyinyi mnaambiwa ya mzee wangu Cheyo, mkinichagua nitaweka mabomba yote maziwa. Wewe unaamini kwamba Cheyo ataweka maziwa kwenye mabomba yote ili watu wapate maziwa? Msiongopewe kitoto. Alisema atajenga uwanja, uwanja umeuona. Hata hostel imemshinda. Hostel ya klabu hana. Hostel ya klabu hana. Ambayo Yusuf Babu Manji ambaye ni marhumu, Mwenyezi Mungu amlaze, alikarabati jengo pale na kuna wachezaji walilala. Yeye kakarabati nini? Zaidi ya kwenda kwenye mahoteli kubwa, afu anaandika asilimia hapa hapa tumelala bilioni 2, kumbe watu wamelala milioni 400. Hiyo hiyo ndio mipango ya watu wa vilabu. Sasa msitake tuseme. Mimi kwa upande wangu, Engineer Hersi sio kiongozi wa kuongoza mpira kokote.
Shabani ni kama umechokozwa.
Sema anaongoza machawa.
Wanasema baada ya kuteuliwa FIFA ni ishara njema kwa Yanga kuchukua ubingwa wa Afrika. Kauli yao wenyewe wanaoitumia ni ishara njema kwa Yanga kuchukua ubingwa wa Afrika.
Rais wa CAF timu yake timu gani?
Mamelodi Sundowns.
Wamecheza fainali ya klabu bingwa juzi, wamebeba. Mbona watu hawana akili? Tumieni akili. Kwa hiyo mtu akiwa kiongozi ndio timu yake anabeba. Unaona matatizo sasa. Kwa hiyo akienda kule anaenda kufanya mipango timu yake ibebe, ila sio kwa uwezo. Waache hivyo vitu. Tanzania hatuna uhalisia huo. Kama kiongozi wako ni bora, kwa nini useme kwamba utaweza kufanya kitu fulani baada ya kuwa kiongozi? Kwa hiyo kama yule mtu wako asingekuwa kiongozi usingefanikiwa. Kwa hiyo inaonekana kabisa yule kiongozi kuna vitu anavifanya.
Wanasema hata ile mechi ya dhidi ya Mamelodi goli lao likataliwa kwa sababu
Alikuwa goli sahihi. Alikuwa goli sahihi. Lingekuwa goli lingekubaliwa.
hapana, wanasema baada ya kuingia yeye sasa Engineer Hersi ni ishara njema kwao.
Nakwambiaje? Kiongozi yoyote bora, timu yako uwe kiongozi usiwe kiongozi na kuwa bora. Viongozi wa klabu ya Simba ambayo wamefikisha Simba fainali ya shirikisho sasa hivi, kuna hata mjumbe wa kafu?
Hakuna.
Hakuna. 93 Simba inacheza fainali, alikuwa mjumbe wa kafu? Hakuna, eh? Lakini kwa uwezo Simba ameingia mara nyingi katika hatua bora za mashindano ya kafu. Kuna mjumbe wote wa kafu? Sisi tunazungumzia mpira na sisi tunaheshimu mpira. Acha watu ambao wanawatumia watu ili mradi wapate heshima. Simba Sports Club tunapata heshima kwa kutengeneza mazingira klabu yetu na tuhakikishe klabu yetu inafanya vizuri kwenye pichi. Mambo mengine tu hayo tunaachana nayo. Sasa ujumbe ndio alochaguliwa huyo mtu wao Ababa.
Atabaki kuwaongoza wao akina baba, sio kuongoza mpira wa Tanzania. Yeye rais wa vilabu, fainali mbili. Fainali ya klabu bingwa ulimuona?
Hapana, sijamuona.
Fainali zote mbili za klabu bingwa ulimuona?
Hapana.
Yes, ndio rais wa vilabu. Fainali za shirikisho zote mbili ulimuona? Kwa hiyo yule ana cheo kivuli cha kumtengenezea mazingira kesho awe mbunge.
Tuweke nukta Shabani, tumezungumza mengi sana ya kimichezo kwa leo. Shukrani sana ndugu yangu.
Asante, lakini umenikatiza sijamaliza.